Ces femmes et hommes réunis au sein du groupe Sauti ya Neema ya Pili se sont rendus sur l'axe Kibumba-Goma en vue de prier pour la fin de la guerre et d'apporter un soutien aux Wazalendo qui combattent pour le retour de la paix. Ensemble avec les Wazalendo du mouvement phare, la présence de Dieu a été implorée.
Itangazwe injili ya Yesu. Hey, njo maana, njo maana, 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 oh, yaripuka injili we, oh, yaripuka injili ya Yesu.
E Bwana wa majeshi, Mungu wa uwezo, Mungu wa mamlaka, nenda ukaonekane kwetu, kwa sababu ulituambia huo ni muda wa neema ya pili, na kama ni muda wa neema ya pili, yaani babu zetu tutapigana nao, tutaungana nao kwa kupigania nchi ya Kongo. Ndio maana tunawaita ninyi wote mliosimamia nchi ya Kongo, mnajua udhaifu wa Kongo, mnajua vita vya Kongo, na kila mtu anajua mbegu yenye alipanda ndani ya nchi ya Kongo. Yaani kila mtu kile alichokipanda ndani ya nchi ya Kongo. Huo ni muda tunafika mbele ya Mungu aweze akatoe ubaya wake ndani ya nchi ya Kongo, kusudi tuweze tukapate amani na salama. Kila yule aliyekosea na kufanya kibaya na kichafu ndani ya nchi ya Kongo, karibu, karibu, kila mtu atoe chake, kila mtu atoe chake, kila mtu atoe udhaifu wake, kila mtu atoe ubaya wake, kila mtu atoe kila ambacho aliweza kuingiza ndani ya nchi ya Kongo.
S'en est ensuite suivi des cérémonies coutumières, signe de dire non à la guerre et oui à la paix.
Hiyo ni chombo ya vita. Ndio maana Bwana alisema mwende tena mkashimike upya mapambano kwa kupigana na adui.
Enfin, ils ont communié avec ces résistants Wazalendo, façon de renforcer le moral de ces jeunes qui ont décidé de prendre des armes pour défendre leur pays, agressé à sa partie orientale par le Rwanda sous la belle M23. Satisfaits, les Wazalendo ont réitéré leur engagement de défendre la nation jusqu'au sacrifice suprême.